Bi Olivia Popham mwenye umri wa miaka 21, raia wa taifa la Marekani katika jimbo la Texas, ameripotiwa kujiondosha uhai muda mfupi mara baada ya kuandika jumbe mbili zenye utata katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Mama huyo wa watoto wawili anadaiwa kujiua kwa kile kinachodaiwa kuwa ni msongo wa mawazo ambao umesababishwa na mzazi mwenzake kutomsaidia kulea watoto hao. Katika maelezo aliyoandika katika mtandao huo wa Facebook kupitia ukurasa wake, amesema kuwa kuwa mzazi mmoja kwa kulea watoto hawa peke yangu kumenifanya kuwa na nguvu na inaonyesha kuwa mimi nina uwezo wa kufanya chochote. Hata hivyo, ninahitaji kupumzika. Ninataka kwenda katika chumba changu peke yangu kupumzika bila kufuatwa nyuma na watoto. Nataka kulala na nisiamke tena kwa sababu watoto wangu tayari wako macho. Kwa sasa nipo katika hali ya kujiamini na kusema hivyo, mimi bado ni binadamu. Muda mchache baadaye akaongeza maelezo mengine yanayosomeka kuwa kama chochote kitatokea kwangu, basi watoto wangu mwapeleke kwa baba yao moja kwa moja waishi huko, kwani hata ambavyo niko hai ameshindwa kuwahudumia, subiri niondoke. Mwanamke huyo baada ya maelezo hayo anadaiwa alichukua gari lake aina ya Nissan Sentra la mwaka 2017 na kwenda kuligongesha uso kwa uso na gari jingine aina ya Ford Pickup lililokuwa likiendeshwa na bwana mmoja aitwaye Travis Pittman mwenye umri wa miaka 33. Inadaiwa baada ya ajali hiyo mama huyo alifariki papo hapo, huku mwanaume huyo ambaye aligongana naye katika ajali hiyo akipatwa na majeraha na akiendelea kupatiwa huduma za kimatibabu. Unazungumziaje kuhusiana na hilo? Baba hatoi matumizi kwa watoto. Mwisho wa siku mama akaona hapana, acha nijiondoshe uhai, labda pengine baba atalea watoto wake. Una maoni gani kuhusiana na hilo? Ungekuwa tayari kufanya hicho kitu ama ni kitu gani ambacho ungekifanya? Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kwa kujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako muda wote. Lakini pia usisahau kupita katika blog yetu ya SNS kwa kuingia Google na kusearch www.sns.co.tz. Huko pia utatupata, tuna habari nyingi ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.